Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MOJ na dada wa taifa. MOJ bana leo ameruka live Instagram na ameeleza na kujitetea sana kuhusiana na tukio ambalo lilitokea la kumnyanyasa mtoto wake. Unajua MOJ amekuwa akimpiga sana mwanae, ni mtoto mdogo ana miaka 2 lakini ana makovu ya kipigo balaa. MOJ bana ameruka live na kuja kujitetea na kueleza kinagaubaga jinsi gani, ni kwa nini amempiga mwanae, ni kwa nini anafanya matukio kama hayo. Ni baada tu ya issue hii kufika kwenye mikono ya sheria, na yeye amekuja ajitetee kwa walimwengu, kwa sababu walimwengu walimchamba sana kwa tabia hizo ambazo ameendelea kuzifanya. Na kweli sio vizuri, mtoto kama huyu ni mtoto mdogo sana, mtoto wa miaka 2 hapaswi hata kupigwa. Lakini Gigy alikuja akamkalia kooni, akamwambia mtoto mdogo kimtisha tu anaogopa, hafanyi tena hicho kitu. Kwa nini uendelee kumpiga mpaka unamtoa alama, mpaka anakuwa na alama? Yani mtoto anakuwa ni sugu bado ana miaka 2. Jamani, MOJ bana amefunguka mambo mengi sana kwenye moja ya video hii hapa, lakini dada wa taifa amekuja na kumwanika na kumwanua. Hebu tutazame moja ya video hii hapa afu tuje tuangalie dada wa taifa alisema nini.
Kwa hiyo yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya hasira, ndo kisa picha zikaenda huku na kule, lakini ile tukio rasmi na yote ambayo yalikuwa yaliyotokea ni tofauti na yalivyoonekana, tofauti na yalivyoonekana huku na kule mitandaoni, tofauti na yanavyoendelea kuenezwa huku na kule mitandaoni. Nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kufanyika. Kwa hiyo yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya hasira, ndo kisa picha zikaenda huku na kule, lakini ile tukio rasmi na yote ambayo yalikuwa yaliyotokea ni tofauti na yalivyoonekana, tofauti na yalivyoonekana huku na kule mitandaoni, tofauti na yanavyoendelea kuenezwa huku na kule mitandaoni. Nimekaa kimya kwa sababu kuna mambo ya kiserikali ambayo bado yanaendelea kufanyika.
Nafikiria umesikiliza maelezo ya MOJ aliyoyazungumza. Amefunguka mambo mengi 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 sana, lakini yeye dada amekuja na kuzungumza kama ifuatavyo. Amesema hivi: huyu MOJ ngoja niwaachie tu nyie wadau mdili naye, maana natia tu hasira, bora angekaa tu kimya, na bora ishu hii imefika mikononi mwa sheria, achukuliwe tu hatua kali za kisheria. Baba gani anampiga mtoto wake vile? Watu walikuwa wanamtetea apewe maya, ila kumbe mara mia Gigy kuliko yeye. Watu walikuwa wanamtetea kipindi kile, Gigy anamnyima mwanaye, wakasema bana, mimi siwezi kumpa mwanangu, lakini leo hii wanaona ni bora ya Gigy 100% kuliko MOJ kwa vitendo ambavyo amemfanyia mwanaye. Ni kweli amemfanyia vitendo vya kikatili sana, na mimi sipendezwi navyo. Hakuna Mtanzania ambaye anaweza akapendezwa navyo kwa mtoto mdogo kama yule kumpiga kiasi hicho. Inasikitisha sana, inaitia huruma sana. Huyu inaonekana hata sio mwanaume kamili. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia ishu hii, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisema la kwake, wakiandika komenti zao nyingi sana, na sisi tukasema tutapitia baadhi tu ya komenti ambazo wameweza kuziandika kuhusiana na ishu hii ya MOJ na mwanaye. Hapa yeye alianza kuweka komenti yake akaandika kwamba inasikitisha, sababu Tanzania hakuna hatua yoyote itakayomchukulia dhidi yake, atakayochukuliwa dhidi yake. Inasikitisha sana, na kama kweli hawatamchukulia kwenye hii, ni kwa kweli itasikitisha kinoma noma. Lakini huyu hapa, sura nzuri, sauti nzuri, lakini akili huna MOJ. Sura nzuri, sauti nzuri, lakini akili kwenye mkichwa haunamo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mtoto mdogo anakutia hasira, alafu mzazi kabisa unasema hasira, kuleo na kujua vizuri kweli wewe. Kwa hiyo hasira zikikujia siku nyingine, si utamuua kabisa huyo mtoto? Hebu tusikitike kidogo. Hasira, hasira jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mbwa koko wewe, umpige mtoto kisa kile, umpige mtoto kiasi kile ndo useme ulikuwa na hasira? Nyani wewe, Serikali ikubani tu kiukweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani hapo ndo kakaa kimya. Yesu, huyu mtu kwa nini wasimpeleke Mirembe huko jamani? Lakini huyu hapa alikuja kiukweli kichwani hazimo kabisa huyu. Kiukweli kichwani hazimo kabisa. Bora hata Gigi huwa anajichetua, lakini ikifika sehemu ya kulea yupo serious na mwanaye. Lakini huyu hapa na sauti anatumia kubana pua kweli. Huyu haikupaswa hata apate huu muda wa kujieleza hivi, pumbavu zake kabisa. Kubwa jinga huyu, hana akili, mshenzi. Matusi ya kila aina ametukanwa humu. Gigi anajichetua mtandaoni tu, ila ni bonge moja la mzazi analea mtoto wake vizuri tu. Gigi anajichetua, sorry. Gigi anajichetua mtandaoni tu, ila kwenye kulea mtoto Gigi jamani analea. Lakini huyu bangi atakuwa anavuta mwenyewe. Huyu bangi atakuwa anavuta. Mwenye akili timamu hawezi mpiga hivyo mwanae, alafu anakuja kutuomba msamaha. Hivi huyu ana akili kweli huyu? Amenitia hasira kishenzi, angekuwa karibu yangu sijui ningemfanyia nini. Huyu kaka ni mbweha, shenzi kabisa. Wadau wamechukizwa na kitendo hiki ambacho anaendelea kukifanya huyu MOJ bana kwa mwanae. Unajua watu huwa wanachukia sana, ndio maana unaambiwa jitahidi kubalance hasira zako, jitahidi kucontrol hasira zako. Wewe kama ni mwanaume huwezi kucontrol hasira zako, jiulize mara mbili, utakuwa sio mwanaume. Yani utakuwa sio mwanaume aliyekamilika. Mwanaume aliyekamilika huwa anajua kubalance hasira zake. Unaweza ukamkosea sana akatamani hata kushike akupasue, lakini akiona hatua hiyo imefika anaweza akaondoka kimya kimya na akarudi baadaye hasira zimeshashuka. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.